Urusi imewashtaki watu wanne ambao ni washukiwa wakuu katika shambulio la kwenye tamasha la muziki ndani ya ukumbi wa huko Moscow Ijumaa iliyopita na kuua watu takriban 137. Watatu waliongozwa wakiwa wanachechemea ndani ya mahakama ya Moscow Jumapili ya jana, wakati mwingine wanne alikuwa kwenye kiti cha wagonjwa. Wote walishtakiwa kwa kufanya kitendo cha ugaidi. Kundi la ISIS lilisema limehusika katika tukio hilo la Crocus City Hall na kuonesha ushahidi wa video. Hata hivyo, maafisa wa Urusi wamedai bila ushahidi kuhusika kwa Ukraine. Kiev imekana na kudai kuwa madai hayo ni ya upuuzi. Wanne hao wametajwa na mamlaka ya Urusi kuwa ni Dalerdzhon Mirzoyev, Saidakrami Murodali Rachabalizoda, Shamsidin Fariduni na Muhammad Sobiri Fayzov. Video imeonyesha watatu hao wakiongozwa na polisi waliovaa barakoa wakiingizwa ndani ya mahakama ya wilaya ya Basmanny katika mji mkuu wa Urusi. Wote wanaonekana kupigwa. Video za mahojiano zilisambaa mtandaoni kutoka kwa vikosi vya usalama vya Urusi na ripoti zinaonyesha kuwa walau mmoja alipewa adhabu ya kupigwa shoti ya umeme. Jamaa wawili waliotambulishwa na mahakama kama Mirzoyev na Rachabalizoda walikuwa na macho meusi na mmoja sikio lilikuwa limefungwa bandage. Mirzoyev pia alionekana kuwa na mfuko wa plastic uliopasuliwa ukizunguka shingo yake. Uso wa mtu aliyeitwa Fariduni ulikuwa umevimba vibaya, wakati mwingine aliyeitwa Fayzov alionekana kupoteza fahamu alipoletwa mahakamani hapo kwenye kiti cha wagonjwa akiwa amevaa nguo ya hospitali. Inaonekana alikuwa na jicho moja lililonyofolewa kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters. Wote waliwekwa kwenye chumba kilichozungushiwa vioo na kulindwa na polisi wenye barakoa wakati wakiwa mahakamani hapo. Taarifa ya mahakama kwenye Telegram ilisema Mirzoyev alikuwa amekiri makosa yake kikamilifu, wakati Rachabalizoda naye pia alikiri makosa yake. Watu hao walitambuliwa kuwa raia wa Tajikistan, shirika la habari la serikali la Urusi TASS lilisema. Wote wanne watawekwa kizuizini kabla ya kesi itakayosikilizwa hadi kufikia Mei 22 kwa mujibu wa taarifa ya mahakama. Watu hao wanne wakiwa na silaha nzito walivamia ukumbi wa Crocus City Ijumaa usiku huko Krasnogorsk, kitongoji cha kaskazini mwa Moscow, na kuanza kuwafyatulia risasi baadhi ya watu waliohudhuria tamasha hilo lililokuwa limefurika takriban watu 6,000. Washambuliaji pia walichoma moto ambao uliteketeza ukumbi na kusababisha paa kuporomoka. Maafisa wa Urusi wamesema watu 137 waliuawa na zaidi ya watu 100 kujeruhiwa. Watu hao walikamatwa katika mkoa wa Bryansk takriban masaa 14 baada ya shambulio hilo. Watu wengine saba wamekamatwa nchini humo wakituhumiwa kusaidia shambulio.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.